Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tukualike siku nyingine tena, siku ambayo tunakutana kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali, na leo tuko eneo la viwanja vya Njiro ambako ndiko maadhimisho ya Nane Nane yanafanyika, na kama ambavyo umekuwa ukifuatilia Kismaty TV, huwa tuna vipindi mbalimbali, lakini leo tuko hapa maeneo ya Nane Nane tukikuletea moja kwa moja kipindi cha wanawake mashuhuri. Nimefanikiwa kutembelea katika mazingira mbalimbali ya hapa ambako ndiko maonesho yanafanyika na kuweza kukutana na miongoni mwa wanawake mashuhuri ambao wanafanya vizuri sana. Utaenda kuwasikiliza na kuwatazama moja kwa moja kupitia Kismaty TV ili tujue kitu gani wamekuja nacho kwa ajili ya msimu huu wa Nane Nane mwaka 2020. Habari yako?
Nzuri sana, nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Shikamoo mama yangu.
Marahaba, habari yako?
Mimi niko mzima kabisa. Tunataka kujua au mtazamaji anataka kufahamu msimu huu wa Nane Nane umekuja na kitu gani ambacho ni kizuri kwa ajili ya wale ambao watahudhuria maadhimisho haya.
Asante sana ndugu mtangazaji, labda nianze kwa majina. Kwa majina ninaitwa Immaculate JM au wamenizoea kwa jina la Zinduka Mwanamke, na nimekuwa nikishiriki maonyesho ya Nane Nane miaka tofauti, haswa mwaka 2014 na mwaka 2015.
Ndio.
Bahati mbaya miaka mingine nilipata matatizo ya afya, sikuweza kushiriki miaka iliyofuata, lakini leo nimeshiriki.
Ndio.
Lakini mwaka 2014 niliweza kushiriki kuzintroduce mashine za kilimo ambazo ziliweza kuwasaidia watu wengi, na mashine hizo zilikuwa zinatokea China na zilikuwa zinatokea kwenye kampuni ya Poly Machinery, na niliweza kushinda tuzo kama mshindi wa kwanza wa teknolojia za mashine za kilimo.
Ndio.
Na pia mwaka 2015 hivyo hivyo, nafurahi sana kumsikia Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli akisema idea yangu ya mwaka 2014 na 2015 kwamba watu watumie teknolojia kuprocess mazao yao badala ya kuyapeleka kwenye nchi nyingine alafu yanarudi yakiwa yameprocessiwa na kuwa ghali.
Magufuli, rais huyo, ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nimemsikia Mheshimiwa John Pombe Magufuli akisema kwamba ni Tanzania ya viwanda.
Ndio.
Kweli ni Tanzania ya viwanda.
Kabisa.
Na sasa hivi mwaka huu nimeshiriki tofauti.
Ndio.
Nimeshiriki na keji ambazo zinapiga vita umaskini.
Ndio.
Keji hizi ni za plastiki, ni rahisi kusafisha, ni rahisi kuassemble.
Ndio.
Unapofuga pia huhitaji umeme, unafunika tu na blanketi, vifaranga wanakuwa. Na pia tunawapatia elimu wafugaji wadogo ili waweze kukua na kuweza kufahamika kwenye taasisi za fedha. Huko ndiko wanakopata shida.
Asante mama yangu, nimekuona umeongozana na mwingine ambaye naye tutaenda kumsikiliza ili tujue na yeye ana kipi cha kuzungumza.
Asante.
Habari yako dada?
Mzuri kabisa.
Kwema kabisa. Haya ni maadhimisho ya Nane Nane mwaka 2020. Tunaona umeongozana na mwenzio, kuna kitu kizuri naamini mmewaletea wateja wetu. Hebu zungumza kitu gani ambacho kwa mwaka huu mmekuja nacho nyinyi kama nyinyi?
Yaani kwa mwaka huu kwa kweli tumekuja na vitu vingi sana.
Ndio.
Tumekuja na Long Reach na tumekuja na Chami Grow na pia tumekuja na cage za kisasa kabisa kwa ajili ya kufugia kuku kwa mtu ambaye ana garden yake pale nyumbani na kwa wale ambao wana biashara mbalimbali za ufugaji wa kuku na mayai ya kisasa, mayai ya kienyeji. Yaani tuna njia rahisi na ni tuseme ni advantage nzuri kwa sababu hapo hapo unapata njia rahisi ya kumfugia yule kuku na pia sehemu sahihi kwa ajili ya kuchukua zile mbolea kwa ajili ya kukuza vitu vingine kama vile mboga mboga pale nyumbani, maua na kadhalika. Kwa hiyo mimi nawashauri watu wengi ambao wanatusikiliza, wanatufuatilia muda na wakati huu, waje Nane Nane. Getini tu mwanzoni utaona banda ambalo linakuindicate, banda ambalo limepambwa na rangi ya njano, na utaona zile keji za kuhifadhia kuku au kukuzia kuku. Yeah.
Leo ni siku ya pili baada ya Nane Nane kuanza. Hebu tuambie ndani ya siku hizi kitu gani cha tofauti umekiona kwenye maadhimisho ya mwaka huu?
Utofauti kubwa ni zile keji.
Ndio.
Yaani katika maadhimisho yote ya Nane Nane, mimi nimezunguka Nane Nane sehemu yote kule kwenye mabanda ya kilimo na ufugaji, lakini sijaona zile keji. Zile keji ni tofauti. Yaani pale tunapata shida kuanzia asubuhi mpaka saa tukiweza kutulia kwa sababu ya zile keji. Watu wanakuja wanauliza, wamama wengi wamekuja wanauliza, tunatoa elimu pale bure, na pia yani watu ni wengi wanazishangaa.
Ndio.
Ni mfumo mzuri ambao umejitokeza, ni sehemu sahihi ambayo Inamfikia kila mmoja, maana kila mmoja sasa hivi ni mjasiriamali, na haswa kwa wale wanawake ambao wana ajira pale, wako nyumbani, hawataki kukaa tu nyumbani bure.
Ndio.
Kwa hiyo wamekuja wengi pale, wanaendelea kuulizia kupata elimu za upatikanaji wake.
Ndio.
Na sisi kwa sababu tupo Nane Nane na tupo hapa Arusha, yani watu wote wakija hapa ni kwamba tutaenda mpaka manyumbani kwao kwa ajili ya kuwatengenezea na kuwapa elimu ya kutengeneza ili hizo keji zikapate kuwa msaada katika familia zao.
Tunashukuru sana, tutarudi kwako kwa sababu bado tuko pamoja.
Asante. Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, tuko hapa kama ambavyo tumekuambia ni kwenye maadhimisho ya Nane Nane mwaka 2020, na kitu kikubwa ni kwamba leo kwenye kutembea kwetu tumefanikiwa kukutana na miongoni mwa wanawake mashuhuri ambao wanafanya vizuri. Bado tuko nao hapa, tunaendelea kuzungumza kwa yale ambayo wamekuja nayo kwa siku ya leo ili tuweze kufahamu. Nirudi kwa mama ambaye tumezungumza naye mara ya kwanza. Wanasema mwaka huu maadhimisho hayana shamra shamra. Hebu tuambie wewe kwa namna ambavyo umeshiriki labda kwenye maadhimisho haya, tuambie kuna utofauti gani ambao unauona kati ya maadhimisho yaliyopita na maadhimisho ya mwaka huu?
Maadhimisho ya mwaka huu ni kweli hayana shamra shamra, lakini hatuwezi kusema lolote, bado muda upo. Leo ni siku ya pili ya maadhimisho haya, na watu wamejaribu kupamba mabanda yao, yamependeza kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini siwezi kusema kwamba hayana shamra shamra, lakini ninaangalia tumetoka kwenye kipindi cha corona, alafu tukiangalia mahoteli ya kitalii yamefungwa, watu hawana pesa mifukoni.
Ndio.
Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo tunaweza tukaona changamoto kama hizo, lakini kwa kweli maadhimisho haya yameandaliwa vizuri sana, labda tu population ya watu, na nina uhakika labda ndani ya siku mbili hizi kunaweza kukawa na mabadiliko.
Ndio. Hebu tunataka kufahamu kwamba kwenye shughuli zako ni changamoto zipi hasa ambazo huwa unakumbana nazo mara kwa mara?
Aha, changamoto ambazo ninakumbana nazo ni tatizo la watu ambao wanazipenda hizi keji, wanatamani kama taasisi za fedha zingeweza kuwaangalia haja ya moyo wao.
Ndio.
Kwa nini nimekuja na hizi keji za plastiki?
Ndio.
Ni kumlea mfugaji mdogo ambaye taasisi ya fedha haiwezi kumuona, labda ana kuku 200, lakini hawezi kuonekana kwenye taasisi za fedha kipaji chake kile cha ufugaji.
Ndio.
Sasa tukimsaidia kumtengenezea mazingira ya keji, ataonekana, maanake zile keji zinaonyesha kwamba huyu mtu anafuga kuku kwenye mazingira ambayo sio hatarishi. Na taasisi za fedha hawawezi kukupa pesa kama wanaona kwamba wakikupa pesa hapa za mkopo utashindwa kulipa.
Ndio.
Lakini tutamtengenezea mazingira ya kugrow na baadaye aweze kuwa mfugaji mkubwa na kufahamika kwenye taasisi za fedha na kubwa zaidi haswa benki za kilimo.
Ndio.
Na nimeona hii project ambayo nimeingia nayo inaitwa Inkukhu Kaya au kuku nyumbani.
Ndio. Inkuku ya kaya. Ni kweli.
Umeona?
Ni kilugha gani hicho?
Huko ni ki South Africa.
Oh.
Hii project imewasaidia wa South Africa wengi sana na wamenufaika, kwa sababu kwanza unapofuga hautumii umeme, unatumia blanketi.
Ndio.
Kwa hiyo gharama ya umeme unakuwa umeondoa.
Blanketi hizi hizi zinazotumika kujifunika au kuna aina nyingine?
Blanketi tu hizi za kujifunika. Kwa hiyo ukiwafunika wale kuku wanapata joto zuri kabisa na wanakuwa.
Ndio. Sawa, tutarudi kwako, ngoja tuzungumze na mwenzio ambaye umeongozana naye. Hebu tuambie kuhusiana na idea ya kuanzisha kampuni yenu ya Longrich pamoja na Inkukhu ya Kaya. Ilikuwa kuwaje mpaka mkapata wazo mkasema ngoja tuanzishe kitu hiki?
Hatukuanzisha kampuni, kampuni ilikuwepo na kuna wakubwa wetu wako juu, sisi kama tuna yani supply wadogo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi tuna support, maana ni ujasiriamali na sisi wenyewe ni wajasiriamali. Mama unavyomuona hapo mmoja, yeye ana kampuni yake kama yeye na mimi mwenyewe na kampuni yangu kama mimi.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi ni network market ya.
Kwa nyinyi ni unataka kumaanisha ni partnership. Oh, okay.
Yeye kama yeye ana kampuni inaitwa Sibuka na ana kampuni nyingine nyingi.
Ndio.
Na mimi pia na kampuni inaitwa Kismat Media na na kampuni nyingine nyingi.
Ndio.
Lakini ukiona kwa sehemu ambapo kuna network au kuna market, we have to do it on time.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tukiangalia opportunity, hiki ni kitu ambacho kimekuja kigeni na most of them walikuwa wanakitafuta sana kwa ajili kuku, yani kuku walikuwa wanafariki wengi sana, yani wanakufa wengi sana kwa sababu wakati ule wakiwa wadogo, yani ukuaji wao kwenye maboksi wanajinyea hapo hapo, wanakula vyakula, kwa hiyo wanapata magonjwa mengi, wanakufa.
Ndio. Ndio.
Lakini hii teknoloji mpya iliyokuja imewasaidia sana kuku kutokufa Na wanakuwa kwa stage ya kwanza mpaka stage ya kuuzwa.
Ndio.
Yeah, au tuseme ya kutumika kuwa nyama. Kwa hiyo imetusaidia sana, ndio maana tukasema na wacha na sisi tukimbilie fursa. Najua wanawake mashuhuri lazima wanachokiona kitu ambacho ni kipya, lazima unawahi on time.
Kabisa, kabisa.
Yeah, ili opportunity ikakupita.
Ya, ni kweli.
Kwa hiyo mimi na mama tuna support sana wanawake wengine wakiona fursa kama hizi wawe wanajitokeza kwa muda, na kwa sababu hizi ni kwa ajili ya, yani mtaji ukiwa nyumbani kwako.
Ndio.
Haihitaji mtaji mkubwa, ni matumizi yako ambayo unayabana pale nyumbani unaweza ukafanikiwa tena na hili, kwa sababu wengi wao wanafuga kuku nyumbani.
Hebu tuambie kwanza, mpaka nyinyi mkawa masupplier, connection ilikuwa kuwaje?
Yeah.
Nyinyi mliona matangazo mkaomba, au wao baada ya kuona mna makampuni yenu waliwafuata ili mfanye biashara?
Of course ukiwa na kampuni lazima ufuate, maana mimi na kampuni ya utangazaji na maana pia ni market na network market.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Na ukiwa na makampuni tuseme ya long reach, makampuni makubwa ambayo yanajulikana.
Kabisa.
Na mtu kama huyu akileta kitu kama hicho kutoka nje lazima atamfuata yule mama kwa sababu mama naye yuko kwenye long reach na mimi niko kwenye media.
Ndio, ndio. Ah, kabisa.
Ama kampuni kama yanashabiana, yanategemeana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikija vigeni hapa Arusha au tuseme Tanzania, sisi ni wa kwanza kupata kwa sababu tuko kwenye ndani ya network market. Yeah. Kwa hiyo hapo ndo tulipatia, tuseme ni idea.
Na
Mtu akisafiri akija anasema mimi niko labda China, mimi niko Marekani.
ndio.
Tunachat naye kwenye group, unakuja na nini? Unakuja na hiki. Kwa hiyo ni bidhaa ambayo iko nje lakini tumepata kwa kutumia network market.
Ndio.
Ndio maana ukiundwa kwenye group la network market usitoke, kwa sababu kuna opportunity nyingi, yani kuna idea nyingi ambazo zipo ndani ya network market.
Okay, tutakuja kwako pia kuzungumza, ngoja tuendelee kuzungumza na partnership wako.
Yeah.
Okay. Kama ambavyo umezungumza, hebu tuambie mtu ambaye anataka kujiunga na nyinyi, labda ni njia zipi anaweza kuzitumia ili aweze kufanikiwa katika, labda awe kama nyinyi ambavyo mnafanya?
Aha, kama anataka awe kama sisi ambavyo tunafanya, ni kwamba atakuja, atatutaka ushauri na sisi tutamshauri na anaweza kuwa kama sisi ambavyo tunafanya.
Ndio. Ndio.
Nafikiri baada ya kipindi tutaacha contact na wataweza kututafuta.
Naamini kuna wanawake wengi ambao wanatamani kuwa kama nyinyi. Hebu waambie uthubutu ulikuja vipi, kwamba ni ujasiri mliokuwa nao au kuna watu waliwashawishi mpaka mkajikuta mmejiunga kuwa kwenye biashara zenu?
Kiukweli fursa ziko nyingi sana, lakini ile kujitambua kwamba una kipaji cha kuweza kutoa awareness katika fursa hizi huwaga inakuwa ngumu.
Ndio, ndio.
Lakini wanawake wengi wana vipaji vingi. Kwa mfano kama mimi nina kipaji cha kufanya marketing na niliweza kumarket kampuni ya Poly Machinery wakatengeneza pesa nyingi sana, na pia nikaweza kumarket kampuni ya Afrigreen wakaweza kutengeneza pesa nyingi sana.
Ndio. Ndio.
Lakini nimeiona fursa pia kwenye kampuni ya Inkukukaya, na sasa ndio nimeingia na imarket kampuni ya Inkukukaya. Sasa kuna wanawake wengi ambao wanafanya mambo fulani fulani lakini hawafahamu vipaji vyao. Lakini namshukuru Mungu mimi nimeweza kujua kwamba nina kipaji fulani, ninapoiona fursa fulani natamani jamii iweze kuifahamu.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza tukawakuta wanawake ambao wana vipaji vya ufugaji na tutawasaidia katika kuwashauri na tutawasaidia kugrow na kipaji kile, na mwisho wa siku akaonyesha kipaji chake kwa jamii na akasaidia jamii nyingine na nyingine.
Ndio. Ndio. Tunaamini kwamba mna vipaji kwa ajili ya kufundisha au kuna elimu ambayo mnaweza kuitoa kwa jamii ili waweze kujua kitu gani mnakifanya. Ni njia zipi ambazo mnahisi nyinyi kama nyinyi mnaweza kuzitumia ili jamii nzima ifaidike, yaani iwe kama nyinyi ambavyo mlivyo?
Aha, tuna fomu ambayo mtu ambaye anataka ushauri ataijaza na kuweza kuja kukaa na sisi ili tuweze kumshauri na kuweza kumjenga na kuweza kukua katika kile ambacho anataka kukifanya.
Ndio.
Na sisi tunashauri kuanzia A mpaka Z. Mfano, kuna mwanamke mmoja alikuwa Morogoro, tuliweza kumlea, alikuwa na kuku 150.
Ndio.
Sasa hivi ana kuku 5,000 wa mayai na anapata mayai 5,000 kila siku, lakini alianza na kuku 150.
Wengi kweli kweli. 150.
Okay, mpenzi mtazamaji wa Kismaty TV, mambo ni moto kweli kweli, kama ambavyo unaona wanawake mashuhuri wanafunguka kweli kweli, namna ambavyo wao wameweza kufanya mpaka wakafanikiwa. Bado tuko nao, hii ni live kutoka viwanja vya Nane Nane ambapo tumefanikiwa kukutana nao na kuzungumza nao mambo mengi ambayo wameyafanya. Hebu tuambie sasa kwa upande wako namna ambavyo unaweza kumaintain muda, kwa sababu umezungumzia vitu vingi ambavyo unavifanya. Muda huwa unautenga vipi kwa ajili ya kufanya vyote kwa pamoja?
Yaani kuna mimi huwa na timetable, kila mmoja na timetable yake.
Ndio.
Na kwa weekend tunaambizana tukutane sehemu fulani, tunakuwa tuna organize. Na issue za mambo ya market na sale, kila mmoja anakuwa yani wateja wapate kwa mkupuo. Lazima kuna mteja anakuambia tutakutana na wewe Jumatatu, mwingine anakuambia tutakutana na wewe Jumanne, mwingine Jumatano. Kwa hiyo unakuwa na arrangement na muda wako.
Ndio.
Na huwezi kuaccept appointment bila kuwa na muda. Kwa hiyo lazima ukishasema yes nitakuwa na muda, unatenga sa muda wako.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote sisi inakuwa ni sawa, kwa sababu sisi ni market.
Ndio.
Sisi wote tunaishi kwa ajili ya market. Kwa hiyo tunaweza kumudu muda wa ujasiriamali, muda wa market na muda wa kuwafundisha pia wanawake wengine. Yeah.
Hebu tuambie maeneo ambayo mnapatikana pia, lakini mawasiliano na neno la mwisho kwa wale ambao wanawafuatilia.
Neno la mwisho kwa wale ambao wasikose Nane Nane.
Ndio.
Yaani mtu atakayetufuatilia katika video hii kwa kupitia Kismaty Media Company au online TV ambayo ni Kismaty TV.
Ndio.
Yaani aje Nane Nane. Akifika tu kwenye jengo, yani kwenye geti la kwanza, atakutana na banda ambayo limeandikwa Kuku Project ya au Kikukaya.
Ndio.
Pia akija kwa banda la Halotel ambayo tuko jirani kabisa, ataona kampuni ya Kismaty TV.
Ndio, ndio.
Akipotea kule, akija Kismaty TV lazima tunamdirect kule, kwa sababu ndio tuna mabanda yote mawili. Na nashauri wanawake wenzangu waweze sana kuwa na network. Yaani wakiona fursa wasiache. Na hii fursa hii ya kuku mimi mwenyewe siiachi.
Wasitanie kabisa. Ndio.
Ya wengine sister wanaona kama huwezi kufuga kuku. Unafuga kuku kwa sister na kucha zako na umepaka kucha rangi, kwa sababu hawachafuki, hawana gharama.
Kabisa. Hawakuchafue.
Wewe kazi yako kutenga kama vile unavyopika keki kwenye oven, na ndivyo kuku unavyomlea. Unamlea, unavuta uchafu, mtaona.
Ndio.
Tutaonesha kule kwenye nani, kwenye banda. Tutaenda tutaonesha, watazamaji wataona, na mimi kama mtazamaji akiona lazima atatutafuta.
Okay.
Kwa mimi napatikana kwa 0752624732 au 0653624732. Lakini hata kwa ukimpata mama yetu ambaye ndo managing director wa Kuku Kaya, atakuwa amefika sehemu sahihi.
Ndo manager director mwenyewe. Ndio, ndio.
Na hata mimi sio kwamba si sehemu sahihi, lakini mimi ni marketing wake. Yaani ukifika kwangu utatoka na kuhakikishia, na utajuta, utaendelea na maisha yako yatakuwa mazuri.
Okay. Ndio, ndio. Okay.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, umemsikia na nafikiri umeelewa jinsi gani ya kuweza kumpata maeneo yanayopatikana kipindi hiki cha Nane Nane, lakini pia amekupa mawasiliano yake. Tuambie neno lako la mwisho kwa watu ambao wanakutazama au wanafuatilia Kismaty TV, lakini pia maadhimisho ya Nane Nane. Una neno gani la kuambia, lakini pia uelekeze mahali unapopatikana bila kusahau contact zako.
Asante sana.
Ndio.
Nawaambia wanawake wenzangu, na sio wanawake tu, ufugaji wa kuku sio kwa wanawake peke yao, vijana wale ambao hawana ajira, wanawake ambao yuko nyumbani ana kipato kimoja, basi ukiongeza kipato kwa kupitia ufugaji hivi haya mabanda, hata kama umepangisha chumba ukaona kuna nafasi ndogo tu, unaweza kuweka banda lako ukaweka kuku wako 100, tayari ni fursa.
Ndio. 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 Ndio.
Na ninawashauri watu wote ambao wanasikiliza habari hizi kwenye Kismaty TV waweze kufika Nane Nane.
Yeah.
Kukosa Nane Nane ni kukosa fursa ya peke yake. Tuko kwenye banda ambalo liko mlangoni kabisa, limepambwa na njano na nyeusi, ambao unanyoka moja kwa moja kwenda ofisi za TASO.
Ndio.
Sisi tuko pale mlangoni kabisa, na ninaomba nitoe kontakti zangu.
Ndio.
Namba yangu ya simu ni 0783 85 22 20.
Ndio.
Namba ya Tigo ni
Ndio.
0658 91 22 20.
Ndio.
Karibuni sana sana sana. Tunataka muweze kujua ufugaji ulio rahisi.
Ndio.
Hata wale ambao wamepanga tu chumba, Anataka kununua kuku kila siku, njoo tukufundishe kupata kuku kila siku kama unataka wa kufuga wewe mwenyewe kwa nafasi ndogo sana bila gharama.
Ndio. Tukushukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Lakini pia tunakukaribisha kwenye ofisi za Kismaty TV.
Hapa ni nyumbani kabisa.
Hakuna shida.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, nafikiri umeenjoy na umefurahia vya kutosha, lakini pia umejifunza kupitia wanawake mashuhuri ambao tulikuwa nao live kutoka viwanja vya Nane Nane. Ikumbukwe mwaka huu namna ambavyo maonesho yanaonekana, inaonekana watu wengi wamefurahia, na ndio maana tulikuwa na wanawake mashuhuri ambao wamezungumza vitu vingi. Ulikuwa nami Steven Lamek ambaye nilikuwa na wageni wawili leo kupitia Kismaty TV, wanawake mashuhuri.
Wanawake mashuhuri oye!
Nafikiri unawaona kupitia TV yako ya Kismaty TV. Tukusii tu uendelee kusubscribe, kushare, pia kulike na kutoa comment kwa kile ambacho unakifuatilia. Kwa leo hatuna la ziada. Karibu sana.